Gazeti la Mwananchi limeandika
Na bwana.
Lenyewe hilo.
gesi ya kupikia ya paa
Sasa
ya ng'ata, gesi ya kupikia
atajiletea mwenyewe.
ya paa.
Salma, saidie mdogo wako.
Haya, fungulie, fungulie, fungulie.
Saidie mdogo wako sana.
Lete nikufundishe namna ya kufungua jelaiti.
Na yeye ndo amekuwa wa kwanza kuifungua, mimi ndo nilikuwa
Ah, basi. Mungu fundi bwana.
Patie mdogo wako.
Thank you.
Ah, sisi
Ah, sisi umjuu kulia bado.
sharia zamani.
Tatuchukua muda shalia.
Thank you sana. Thank you.
Afu sina lile ya kwa ndani.
Imagine bei mpya ya mtungi wa kilo 15 ambao ulikuwa unauzwa 57,000 sasa hivi ni 62,000.
Eh,
Huwezi kuamini sasa.
Wacha maliza.
Bei yaongezeka kati ya shilingi 5,000 hadi 6,000 kwa mtungi.
ndio.
Alafu sikiliza sasa EWURA anavyosema. EWURA yasema inafuatilia hali ya soko, lakini eti kampuni za kana kupandisha bei wakati
Mm. Salma.
Mwache alie, mwache amwage sumu basi.
Mwacha alie inatoka. Sonona inatoka hiyo. Ah, hiyo vingi vimekutana hapo. Sio kilio kuna vitu vingi ndani yake. Sio tu gesi.
Maana mpaka EWURA warudi huko walipoenda kufuatilia.
Gesi, petroli tayari.
Mafuta ya taa,
Mafuta ya taa tayari.
Mpaka EWURA warudi huko walipoenda kufuatilia.
Tikiti maji tayari shampiga hapo shilingi 12,000 sasa hivi. Kwa msameni tu.
Unga, mchele, sukari.
Basi
Tungu saumu ndo havishikiki.
nyama ya kusaga leo itakuwa siku hiyo.
Na tunajua ya basi hata line
Na tangu anunue siku ile hajarudi tena.
atarudia.
Eh, sasa hivi mtoli chukuchuku.
Sasa hivi chukuchuku mtoli. Umeambiwa?
Ndizi tu.
Basi tafuta moja kuliwaza.
Basi. Tafuta yaani ndio hiyo.
Au malizana na hiyo kabisa sasa unaona tulia. Maliza kabisa, maliza kulia.
Musa mpaka anatetemeka, relax.